Naitwa Tiko, nafikiri wengi mnanifahamu. Tutakuwa wote kwenye hii semina inayokwenda kwa kichwa cha Private Quality Time with God. Private Quality Time with God. Kwa Kiswahili ni faragha. Kwa Kiswahili ni faragha. Naomba utanisikiliza kwa umakini kidogo hapa mwanzoni ili tuweze kwenda sawa. Neno ambalo tutaongozwa nalo linatoka kutoka kitabu cha Mathayo 17, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nayo inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao. Narudia tena hapo. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Okay. Nikitoka hapo tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 34 mstari wa 29. Mwanzo 34 mstari wa 29. Nayo nasema, ikawa Musa aliposhuka kutoka mlima Sinai, ile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka mlimani, naye Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amezungumza naye, kwa sababu amezungumza naye. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba kuna muda maalum ambao Mungu huwa anautenga kwa ajili yako. Sasa mkikutana pale, lazima kuna kitu ambacho kitatokea kinaitwa mng'aro. Sikia, ukirudi nyuma kwenye habari ya Adam na Eva, Adam na Eva wanasema, ukisoma kwenye Biblia anasema hata ilipokuwa jioni wakati wa muda kupunga, Mungu alikuwa anawatembelea Adam na Eva. Kwa Mungu naye alikuwa anatenga faragha yake na watoto wake. Mtoto wa Mungu, sikia. Kuna muda ambao sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa tutenge kwa ajili ya Mungu. Kuna muda ambao tunahitaji faragha. Kama Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 70, Yesu alikuwa na wanafunzi 70, akawatenga wanafunzi 12 kati ya hao 70. Akawatenga wanafunzi watatu kati ya hao 12 ambao wakaenda nao mlimani. Lakini bado alipofika kule mlimani akajitenga peke yake. Na unaambiwa baada ya kujitenga sura yake ilifanya nini? Iling'aa. Unapopata time ya kujitenga na kukaa na Mungu wewe peke yako, unazungumza na Mungu, kuna vitu vingi sana Mungu atakavyotaka kuzungumza na wewe. Lakini pia sura yako itabadilika. Sasa watu wanafikiriaga ni sura hii. Sura ya ajira yako itabadilika. Sura ya hatua zako itabadilika. Sura ya ndoa yako itabadilika. Sura ya biashara yako itabadilika. Kwa nini? Umejitenga, umejitenga na Mungu. Nitakwambia vitu vingi kidogo siku ya leo wakati tunaweka msingi wa neno letu, japo tuna semina ya siku mbili tu. Lakini kitu kikubwa ambacho unapaswa ukifahamu ni kwamba ukitaka kuwa mkubwa ni lazima ujitenge. Lazima uwe na faragha. You need to have a private quality time with God. Lazima hiyo ukae na uweze kujazwa nguvu. Lakini pia vision yako, future yako, maono yako yote hayawezi tu kutokea hivi. Ni lazima ukae, uset up, Wewe pamoja. Unajua Roho Mtakatifu anatamani sana uwe na muda wa wewe na Mungu wawili muweze kuzungumza na yeye aingilie hapo katikati na aweze kukusaidia. Lakini too bad, shetani anatengenezaga mazingira ya wewe usiweze kuwa na huo muda, usiweze kupata hiyo time kabisa. Tunapenda sana wingi wa watu, tunapenda watu wakiwa wengi, tunapenda machanganyikeni yale. Tumeenda tu kanisani, watu wako 1000, watu wako 200, watu wako 100, watu wako 50. Tunapenda hapo kwa no, kuna muda Mungu anataka akae na mtoto wake. Yaani wewe kama wewe na yeye muweze kufanya nini? Muweze kuzungumza. Sasa unaweza ukauliza Kakatiko, kuna nini hapo kwenye faragha? Kitendo cha wewe kukaa na Mungu wawili, moja, hapo ndo ambapo utakutana na wewe halisi. Sikia, yani mimi nikienda faraghani, nikikaa na Mungu wawili, sasa tumeanza kuzungumza, hapo ndo mimi sasa naanza sasa kuwa mimi halisi. Unajua pale ndo ambapo ndaanza kusema Mungu, mimi kusema kweli mimi nazingua. Sasa hivi nimekuwa muongo, sasa hivi nimekuwa tapeli, sasa hivi nimekuwa hivi. Unanisaidieje mtoto wako? Lakini pia mi maisha ni magumu, nafanyaje? Mimi mtoto wako sasa niende wapi? So Mungu naye anakuwa na kiu ya kutaka kuwasikia watoto wake tuna kitu gani cha kuweza kuzungumza naye. Lakini shetani kwa kujua hicho kwamba anajua tu kabisa ukiwa faraghani na baba yako ni lazima atakusikiliza tu. Hapo ndo ambapo shetani anatutenga. Sikia, ukikumbuka mwanampotevu aliondoka akaenda kuhangaika huko. Lakini wakati wa kurudi, ile ambayo sema mimi nimetenda dhambi, sio nimekula hivi hivi, sio kwamba alikuwa anazungumza anapiga kelele. No, alimuita baba yake pembeni. Baba sikia, mimi nimezingua. Ulinipa urithi ndio, lakini nimeenda huko nilikuwa natapanya mali na wanawake. Nilikuwa nafanya vitu vya ajabu huko. Lakini saa hii nimerudi kwako baba. Mimi hata ukisema nikale na nguruwe niko tayari. Hata ukisema mimi nikalale kwenye banda la nguruwe niko tayari. Sina baba mwingine, ni wewe. Lakini angalia huyu baba yake anachokifanya. Anaona no, you are my son. Akampa pete, akampa nguo, akampa vitu vizuri na wakamfanyia sherehe kubwa. Kumbe kuna muda Mungu ukikaa naye, mkikaa wawili mnazungumza privately, basi ni lazima Mungu atajitokeza kwa ukubwa sana kwenye maisha yako. Kwa nini? Mungu anaona una nidhamu, kwamba huyu mtoto ana nidhamu ya hali ya juu, ndio maana ameamua kusogea ili tuweze kukaa pamoja mimi na yeye. So Mungu anaanza kuachilia hata vile vya ndani sana, ataanza kuviachilia juu yako. Ukikaa katika huo kujitenga kwa maana ya faragha na Mungu, pia utasikia sauti ya Mungu direct. Kuna watu kadhaa ambao tulienda nao last time hapa, naamini watakuwa wanakumbuka. Tulikuwa tunafanya mpaka practice ya kuweza kusikia sauti ya Mungu. Tulikuwa tunaomba, alafu kila mmoja tunamwambia azunguka huko na huko, alafu njoo tu sema umesikia nini. Kuna muda watu wengine mawazo tulikuwa tunagongana kabisa, nimesikia hiki, mwingine anasema nimesikia hiki, mwingine anasema nimesikia hiki. So ukisikia ile sauti ya Mungu ni rahisi kuiatamia na kuiombea ukiwa hapo. Ni rahisi sana kuiatamia. So kitendo cha wewe kutoka na kukaa sehemu fulani, ukisikia tu sauti ya Mungu, kuna maelekezo binafsi na maelekezo ya ujumla ambayo anakuwa amewapa. Sikia neno la Mungu. Mkitoka watu ambao mna common goals, mna common vision, lakini mmeenda kwa ajili ya maombi sehemu fulani, lazima Mungu atasema na mtu walau mmoja. Ukifuatilia habari ya wana wa Israeli wakati wanataka kupigana vita na wamezungukwa na majeshi, wanasema mmojawapo aliyejawa na roho wa Mungu akawaambia, sikieni enyi wana wa Yuda, watu hawa hamtakiwi kupigana nao, kwa sababu vita si yenu, vita ni ya Bwana. Kwa kuna muda ambao kuna mtu atashukiwa na nguvu za Mungu na atasema kile ambacho hata wewe kitakuhusu. Lakini kuna muda ambao utausikia wewe personally ya kwako kuhusu maisha yako. So kitendo cha wewe kukaa huko utasikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu ataona umempa nidhamu ya hali ya juu sana kuweza kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kumwabudu yeye. Lakini nimekuambia pia kingine cha tatu, utakutana na wewe halisi ambaye unazungumza yale ya kwako. So wewe halisi utaanza kumwambia Mungu, Mungu mimi nazingua, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi. So wewe halisi utaanza kujijua. Kuna mtu hapa hajajifanyia bado self assessment.
Mpaka dakika hii hajajifanyia kabisa, na anajiona yuko sawa na kila anachokifanya. Lakini kitendo cha wewe kukaa na Mungu faragha, wakati mwingine hata hii tulipokaa hapa pia ni faragha, kwa sababu hata wewe sasa hivi unajifanyia assessment. I say, hivi hizi pombe zitanifikisha wapi? Hivi hawa wanawake watanifikisha wapi? Hivi hiki, hiyo ni self assessment. Unaanza kujifanyia, mbona huyu hapa ni yuko mbali, huyu mbona yuko mbali kiroho kuliko yawezekana mimi. So hiyo itakusaidia wewe namna ya kuweza kujiboost up kukaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kukaa na kuongeza juhudi ya kusoma neno la Mungu, kuongeza juhudi ya kumtafuta Mungu, kuongeza juhudi ya kumwabudu Mungu. Ngoja nikupe mfano. Jana nilialikwa kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu fulani na tukawa tumeenda, ilikuwa ni studio. Kitendo cha kufika pale, tulikuwa sio watu wengi, lakini ilikuwa ni full music. Tulikuweko pale, tukafundishwa neno la Mungu, namna ya kumfanyia Mungu ibada. Halafu mtumishi wa Mungu akasema, sasa nataka tumwabudu Mungu. Kile kitendo cha kusema nataka tumwabudu Mungu, watu wote wakawa wamelala chini. Kwanza walipiga magoti, alafu baadaye wamelala chini. Mimi kwa sababu tayari na mimi nimevuviwa na Roho Mtakatifu wa mule ndani, nikawa tayari na mimi nimelala, na mimi sijielewi. Kwa nikiinuka naona watu wote wamelala. Ukipiga magoti unaona watu wamepiga magoti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaanza kufanya operation kwenye hiyo circumstance. So Mungu anatakaga kutupa msaada, lakini tuko wapi? Tumekaa wapi? Au ndo tunakaa kwenye kulaumu tu? So positioning yourself inakusaidia sana kuweza kupata msaada kwa namna moja ama nyingine. Thank you Jesus. Ukiwa katika faragha peke yako na Mungu au na kikundi cha watu ambao mna common goals, mmekaa mnamwabudu Mungu, jifunze kujipa story au kusimulia story yako. Sasa mtu mwingine anasema si utakuwa uchizi. Yes, ulokole ni uchizi. Kaa, anza kumwambia Mungu, nimezaliwa sehemu fulani. Sio kwamba Mungu hajui, anajua. Kitendo cha kusema hayo maneno yatakusaidia wewe kuweza kuwa na moyo wa shukurani ukiwa faraghani. Angalia, mimi nina rafiki yangu wa karibu sana, alikufa kwa ajali. Angalia, mimi kuna rafiki yangu mmoja wakati tunasoma shule ya msingi ambaye nilikaa naye kiti cha hapa na hapa wakati tunafanya mtihani wa darasa la 4, alikufa wakati amepakizwa kwenye baskeli. So nikianza kumsimulia Mungu, Mungu mimi umenipitisha shule ya msingi. Sekondari nakumbuka kuna rafiki yetu pia alikufa. Chuo nakumbuka kuna rafiki yetu pia alikufa. So nikianza kusimulia matendo ya Mungu aliyonitendea, naanza kusema Mungu mimi kumbe unanipenda sana. So ndo utajikuta unapiga magoti na kumwambia hakuna Mungu kama wewe juu yangu, na hakuna kiongozi yoyote kama wewe, na hakuna mfalme kama wewe. Nikianza kutafakari kwamba Mungu amenipa watoto, namshukuru Mungu kwa sababu kuna wenzangu hawana watoto. Nikianza kuona Mungu amenipa nyumba, Mungu amenipa gari, Mungu amenipa kazi, Mungu amenipa familia, Mungu amenipa kumwabudu yeye, naona ni upendeleo wa hali ya juu sana ambao Mungu amenipa. So ukianza kumsimulia Mungu hayo matendo ya Mungu umenipa afya, Mungu umenipa kitu fulani, Mungu umenipa kitu fulani, hapo ndipo ambapo wewe unaanza kumshukuru Mungu. So hiyo faragha yako ya wewe na Mungu inakuruhusu kuanza kumwambia Mungu njia ulizopita, njia unazoziendea, njia ambazo Mungu mwenyewe amekupitisha in Jesus name. Sikia, utajievaluate ukikaa katika mazingira hayo ya faragha. Utajievaluate mwenyewe kwamba yes, hapa niko sawa, hapa siko sawa, hapa naenda vizuri, hapa siendi vizuri, hapa nafanikiwa hivi, hapa sifanikiwi hivi. Angalia Musa. Musa alikuwa kila akikaa na Mungu, yeye alikuwa ni mtu wa maswali kwa Mungu. Ndio, unasema wewe ni Mungu wa baba yetu. Story yako nimeisha kusikia. Lakini hawa watu ninaowaendea wakiniuliza wewe ni nani, nisemeje? Ndio Mungu anakuja na lile jibu la kusema waambie niko ambaye niko. Okay, sawa. Wewe ni nani? Anasema mimi ni Yawe. Anasema YWH, Yawe, Yawe, Yawe. Yawe Israeli huko Haitamkwi kwa sababu it's the highest name. Yaani wanasema mpaka utamke hilo jina huo umejitakasa kwa hali ya juu sana ndio utalitamka hilo jina. So Mungu lakini anakuja kujifunua kwa Musa kwamba mimi ndio niko ambaye niko. Maanake nilikuwepo, nipo na nitaendelea. Lakini anayapata wapi hayo? Anayapata kwa sababu amekaa naye privacy. Nisikilize. Kuna siku nilikuwa naomba, alafu nikasikia sauti inasema mimi ni mwaminifu. Mimi ni mwaminifu. Sasa nikaanza mimi kuropoka, nikasema mwaminifu, mwaminifu. Nafikiri kama utakuwa nakumbuka. Nikasema mwaminifu, mwaminifu. Akasema yes, mimi mwaminifu. Ndipo nikaanza sasa kupita kila sehemu niliyokuwa napita, nikaanza kuona Mungu alinipitisha sehemu fulani, ndio maana anasema yeye ni mwaminifu. Alinipitisha sehemu fulani, ndio maana anasema yeye ni mwaminifu. Alinipitisha sehemu. So Mungu atajifunua kwako kwa jina lake kutegemea na circumstance ambayo unaipitia. So Mungu huwaga ni lazima ajifunue kwa mtu ambaye yuko naye faragha au amekaa wawili. Ni lazima Mungu ajifunue kwa namna moja ama nyingine. Okay. Kipengele kingine ambacho Mungu anapenda mtu awe nacho akiwa private na yeye, mara nyingi huwa yanatokea mabadiliko. Nisikilize. Ukiwa private na Mungu kuna mabadiliko ambayo tegemea kukutana, yani tegemea kukutana na mabadiliko. Listen to me. Shetani, devil is a liar. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Atacheza na mindset yako kwa akili sana kulingana na wewe jinsi ulivyo. Okay. How? Atakwambia hauwezi. Hawezi kufika pale. Unataka kwenda Uingereza wewe, uko wenu nani aliyewahi kwenda? Huo mji wote wa Sumbawanga ambao wewe umetoka hamna hata mtu mmoja ambaye ameshaifika Sumbawanga, ameshaifika Uingereza. Utaenda wewe kama nani? Lakini hapo Mungu tayari anakunyenyua. Mungu anakunyenyua. Mungu anakunyenyua. Na anakuambia kabisa unatakiwa uende Uingereza. Lakini Jackson anasema no, mimi siwezi kwenda Uingereza. Tayari ndani huko shetani anakusemesha huwezi. So mindset yako ikianza kusema tu oh, kwanza mimi hata nauli sina, visa yenyewe nitaipataje, passport sijui. Lakini ndani yako Mungu anakuambia jiandae kwenda Uingereza. Jiandae kwenda Uingereza. Jiandae kwenda Uingereza. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa private na Mungu ni lazima mabadiliko yatokee. Nisikilize. Kuna siku tumeenda mlimani mimi na jamaa zangu. Tumetoka kule tunarudi, mtu ameshabadilishiwa kazi tayari. Amepata sijui scholarship. Mwingine sijui amepata kitu gani, mwingine amepata kitu gani. Sikiliza neno la Mungu. Kuna siku tumetoka mimi, Jackson, Ikupa na Ima, tulienda Tukuyu. Tukaenda kuomba, ulikuwa ni mtoni. Kuna rafiki yetu mmoja tulienda Tukuyu ndani huko. Tukaenda tu kwenye mto fulani, tukakaa tukaanza kuomba hapo. Na hatukujua kama tunaenda kuomba. Sisi tulijua tunafanya tour tu. Lakini Mungu pale pale akatubadilishia, sema no, sasa hivi nahitaji faragha na nyie. Tukaanza maombi pale. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Kumbe katika maombi tulikuwa tunateka kile kiwanja kwa ajili ya jamaa ambaye alikuwa anatamani kukinunua lakini alikuwa hawezi. Tunakaa baada ya wiki mbili, jamaa anakuja anasema, aisee, pale tulipofanyia maombi mwenye kiwanja anasema anauza milioni 6. Wakati mara ya kwanza alikuwa anakataa hata milioni 12. Na anasema nipe hela, anasema nimeisha toa advance. Juzi ananiambia tayari nimeishachukua hicho kiwanja. Nisikilize, Mungu akikuleta private, yani Mungu akikwambia nataka kukaa private na wewe, maanake kuna biashara, kuna kazi, kuna kitu mnatakiwa kufanya naye. Nisikilize kwa makini sana. Hivi vitu ambavyo huwaga vinatokea tu tukisema jamani tuna faragha, sio Lwitiko anasema, hata mimi mwenyewe, mimi binafsi nimechoka. Yaani mimi binafsi nimechoka. Kuna wafanyakazi wenzangu hapa nafikiri wapo wawili watatu, wanajua situation ninayopitia kazini, wanajua vitu ambavyo vinakuja mbele ambavyo ni vizito, ambavyo sitakiwi kupoteza hata muda. Lakini Mungu anakuambia twende mlimani, twende mlimani. Nawezaje? Mungu anasema no, nataka uende mlimani kwa sababu kuna watu utakaoenda nao watabadilishiwa maisha na wewe maisha yako nitakubadilishia. Now you understand. Kwa nini Musa alivyotoka kule juu, alivyoshuka, Anasema sura yake iling'aa. Sasa watu wanafikiri ni sura tu hii iling'aa. Maisha yao yalibadilika ya wana wa Israeli, lakini pia vitu vyao vikabadilika. Kwa nini Yesu aliambiwa aende mlimani? Ni kwa sababu ya vitu vilivyokuwa vinakuja mbele yake. Ndio maana Musa na Eliya wakashuka kwa ajili ya kumtia moyo. Ndio maana kina Petro anasema tujenge vibanda viwili vitatu kwa ajili ya wewe na huyu na huyu. So wale wanafika kwa ajili ya kumtia moyo. Kuna mtu mmoja ambaye tutaenda naye mlimani au utakuwepo tu hapo. Sisi tutakapokuwa tunaomba, wewe vitu vyako vitakuwa vinabadilika na utakuwa unatiwa nguvu kwa ajili ya kuweza kuvuka sehemu fulani. Umeandaliwa mauti, haitatokea. Kwa nini? Umeishatiwa nguvu. Umeandaliwa kuharibikiwa, haitatokea. Kwa nini? Umeisha badilishiwa. So kila kitu kinachotokea Mungu akikuita, wewe jua kabisa kuna mabadiliko yanaenda kutokea. So shetani ataanza kuambia hakuna mabadiliko, wewe mwambie kuna mabadiliko, kuna mabadiliko, kuna mabadiliko. Unaposema hivyo vitu vinaanza kutokea, vitu vinaanza kutokea, vitu vinaanza kutokea. Nisikilize, jana wakati tumeenda kwenye hiyo ibada, nikaanza kuona mabadiliko ya hali ya juu sana yanaanza kutokea kiroho na kimwili. Nikaanza kuona vitu vya ajabu ambavyo siwezi kuvitamka hapa. Lakini ni ile hali ya kwamba no, wewe sio wa hapa, wewe sio wa hapa, wewe sio wa hapa. So Mungu anaanza kukupa maneno. So wewe ili kuyahatamia ni kumwambia thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Nisikilize, kuna watu wakitokaga huko, shetani anaanza kuwalazimisha wafanye dhambi ili kuua kile ambacho Mungu ameishamwahidia. Na shetani huwaga na win. Listen to me. Ukitoka ukienda faragha na ukakaa na Mungu hivi, kuna kukuzwa ambako unakuwa umekuzwa. Yes, kuna kukuzwa ambako unakuwa umekuzwa. Kuna binti sijui kama yuko hapa ambaye tulikuwa tumeenda naye last time, amebadilika kabisa hata kiimani kabisa. Sisi tumeenda kule, alibadilika kabisa kiimani. Ni mtu ambaye kumbe vitu fulani alikuwa haamini kama hiki kinaweza katokea, hiki kinaweza. Anasema sasa naweza hata kunena kwa lugha. Sasa naanza. Kwa nini? Ulikaa faragha. Sasa fikiria, hiyo ni faragha ya masaa 12 au masaa 24 tu. What if ukijitengea mazingira kwamba mimi kila wiki at least nitakuwa na saa moja au masaa mawili nakaa faragha na Mungu? Hutakuwa mtu wa kawaida in Jesus name. Lakini unapokuwa umeenda umekaa faragha na Mungu, unatengeneza hatima yako. Sikiliza neno la Mungu, kijana mwenzangu. Hapa tulipo dakika hii tunazungumza haya, lakini wengi wetu hatima zetu zimeharibikwa. Zimeharibikiwa na sisi wenyewe ndio tuliosababisha. So ukijievaluate, maana yake utaomba toba, utaomba rehema. Ukiishaomba toba, ukiishaomba rehema, Roho Mtakatifu atashuka. Na lile wingu ambalo lilikuwa limewazingira Yesu Kristo lilimzingira, lakini hata Musa tunaona kuna wingu lililokuwa limewazingira. So hata wewe wingu litakuzingira. Maana yake Mungu anaingia kazini sasa, ndo anaanza kurekebisha vitu vyako taratibu, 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 mpaka unashuka mlimani, watu wanaanza kukushangaa. Imekuwaje huyu? Huyu mbona hakuwa hivi? Sikiliza, wewe ukikaa hapo unaamini sana mtu akisema ameenda Bagamoyo na akirudi anakuwa yuko vizuri. Wewe hapo saizi dakika hii akili yako inaamini. Unaamini mtu akienda Sumbawanga vijijini huko, akienda akirudi anakuwa mpya, akienda Ukinga akirudi unajua kabisa yaani chuma kimeenda kikirudi kinakuwa kipya. Kwa nini? Akili zako, mindset yako na shetani amekujaza kwamba yeye anaweza kuliko Mungu. Kwa nini huamini mtu akienda mlimani kumwabudu Mungu akirudi anakuwa mpya? Why don't you trust that? Kwa nini? Kwani wale wanaenda kufanya nini? Wakienda kule wanaenda kujipika. Kujipika ni nini? Ni wewe kufanya maombi, ni wewe kumwabudu Mungu, ni wewe kuliinua jina lake, ni wewe kukaa na wenzio kujifunza neno, ni wewe kusema tu sasa tunakaa pamoja na Mungu private, ili Mungu aweze kutuinua. Hilo ndilo Mungu analolihitaji kutoka kwako. Kuna mtu anatoka hapa saa hii anaenda visiwa vya Ukerewe kwenda kujipika. Anajipikeje? Anaenda tu kwenye kajumba fulani, kamganga fulani, anakaa naye, wanatandika nguo nyekundu, anakaa pale katikati, wanawasha moto, wanachoma mbuzi, wanamchinja, wanachimbia damu, wanafanyaje, wanasema maneno yao. Akirudi anakuambia, yaani nilikuwa kule nimepikwa. Wewe unafikiri alikuwa amewekwa kwenye chungu? Sio chungu. Wanakutengenezea mindset kwamba kupikwa ni kitu fulani hivi. No. Wewe kaa karibu na Kristo na yeye akupike.
Ukikaa karibu na Kristo, Mungu atakuinulia watu ambao watakutia moyo. Ndio maana Yesu Kristo alipopanda pale mlimani, alikuja Eliya akamwambia, wewe sikia, mimi hapa ndiye nilifanya hivi, ile madhabahu ililambwa. Musa akaja akamwambia, mimi nilipanda mlimani na kilitokea hiki na hiki, hata wewe haya unayoyaona mbele utashinda. Kwa Mungu atakuinulia watu wenye mavitu mazito, alafu atakuwa anakuambia sisi tulishinda, Mungu alitusaidia, sisi tulifanya hivi, sisi tulio. Kwa na wewe pita kwenye kodi hizo hizo za kumwabudu Mungu, za kulitukuza jina lake, za kutoa sadaka na kukaa karibu na Mungu. Hapo ndipo ushindi unapotokea in Jesus name. Thank you Jesus. Okay. Nisiende mbali sana, lakini nizungumzie habari ya, kuna mambo mengi sana ya kujifunza hapa. Daudi alipoenda kupigana na Goliati hakwenda tu kichwa kichwa. Alikaa kwanza faraghani akajifunza Mungu ni nani. Hakuna sehemu rafiki ndugu zake walikuwa wanajua kama Daudi alikuwa na nguvu kiasi kile. Wangekuwa wanajua kabisa Daudi alikuwa ana nguvu kiasi kile, wangemruhusu apigane na Goliati. Lakini kumbuka walikuwa wanamkatalia. Sauli angekuwa anajua angemruhusu. Kwa nini? Daudi alikuja na reference moja. Alisema mimi Mungu huyu amenisaidia niue dubu na simba. Hakuna mtu aliyemuona Daudi anaua dubu na simba. Hata sisi tunaosoma Biblia hakuna sehemu ambapo ameandika. Ni neno lake yeye Daudi ndo alilokuja kulisema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anakaa naye direct, wanakaa naye na anaanza kumfundisha. So baada ya kumfundisha ndo Daudi anakuja kusimama sasa. Kwa hata anapokuja kusimama anakuwa na nguvu. Nisikilize. Daudi alipokuwa anamwambia Goliati na kujia kwa jina la Bwana, sio kwamba Daudi alikuwa anakurupuka. No, alishakaa na Mungu. Anamjua vizuri sana Mungu wake. Anamjua. Ndio maana anasema wewe unanijia kwa mapanga na marungu, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Kwa Daudi alikuwa anashinda vita yake akiwa faraghani. So faraghani ndiko alikokuwa anashinda kwanza. So akitokea huko hadharani, watu wanaanza kusema hapana, huyu dogo hawezi, haiwezekani. Kuna ni kwa ingekuwa ni kipindi hiki tunasema huyu dogo ana majini mengi sana. Kwani shetani ndicho alichokijaza. Kwa wewe ukienda mlimani watu watarudi watasema huyu dogo mchawi huyu. Huyu dogo hafai. Kwa sababu they trust huko kwingine, hawaamini kwamba jina la Yesu linaweza likafanya haya tunayokisema. So kitendo cha wewe kutenga usiku wako mmoja saa 9 mpaka saa 6, saa ngapi mpaka saa ngapi, ukawa unamwabudu Mungu, unakaa, una meditate neno la Mungu, unafikiria jinsi Mungu alivyowavusha wana wa Israeli, una meditate jinsi Mungu alivyokuwa anapiga mwamba unatoa maji. Unasema no, Mungu wangu ana nguvu sana, Mungu wangu ana uwezo sana. So kile ambacho unakijaza kwenye mindset yako, kama Daudi alichokuwa anakijaza akiwa faraghani, ndicho kilichokuwa kinamsaidia kuweza kuvuka. In Jesus name, in Jesus name. Trust the name of Jesus, rafiki yangu. Nimalizie kipengele kimoja, ni kirefu lakini natamani ukifahamu. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakaa na Mungu faraghani, alafu vitu vyao vilikuwa vina win sana. Mmoja wapo ni mtu anaitwa Ayubu. Sikia, ukiwa faraghani na Mungu, kitu anachokuwa anakupa ni siri zake. Kwa Mungu huwa haziachilii siri zake kwenye wingi. No, anakaaga faraghani alafu anaanza kuziachilia siri zake. Ndio maana Daudi ndugu zake walikuwa hawajui kinachoendelea. Yeye alikuwa anajua nini kinachoendelea kwenye maisha yake. Kuna watu hawakujui wewe ni nani mpaka dakika hii, hawakujui. Hata utumie muda gani kuwaeleza hawawezi kuelewa. Lakini wewe unajua mazungumzo yako na Mungu ni nini unachokisikia ndani yako. Kile unachokisikia ndani yako ndio ukubwa wako, ndio wingi wako, ndio fedha zako, ndio mali zako. Kulikoni wewe kukaa kwenye wingi. Kukaa kwenye wingi sometimes unaweza ukapumbazika. Sikatazi watu kwenda kanisani, naomba unielewe vizuri. Lakini nakwambia hivi, hakikisha pia unatenga muda wa wewe na Mungu wawili. Kuna watu wanatoka hapa wanaenda Israel, wanalipa millions of money. Anaenda tu anakaa kwenye ule mlima Carmel, alafu anaenda kumwabudu Mungu. Kuna mtu anatoka hapa anaenda sehemu fulani. Sikia, ningeweza kukwambia watu wanaenda mlima gani. Wewe unafikiri tu they are just going for picnic. Listen to me, hujui. Ndio maana hujui siri. Kuna vitu vingi sana tungekuwa tunavijua, ingetusaidia sana kama watoto wa Kikristo.
So tukienda mlimani kuna siri nyingi sana Mungu atakuwa anatufunulia. Na nitakuwa nawaambia, na mwingine atakuwa anatuambia, na mwingine atakuwa anatuambia. Kuna viongozi nyie mnapenda kuwa viongozi, mnapenda kuwa nani, lakini do you know behind those things? Unajua behind? Unapenda kuwa mfanya biashara mkubwa. Do you know behind those? Unajua behind? Kuna vitu ukiisha vijua kama mtoto wa Kikristo utasema Mungu, naomba mimi nipe chakula na mavazi na sehemu ya kulala inatosha, nibaki tu na kuabudu. Basi. Kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye ulimwengu huu hatuvijui. Lakini ukikaa faraghani na Mungu atakufunulia siri nyingi, hata namna ya kuongea. Leo kuna mmoja nilikuwa namwangalia, nikamwangalia, alafu Mungu akaniambia angalia mkononi mwake. Nilipoangalia tu nikasema Jesus, Jesus. Unaweza ukakaa ukawa unamuombea kila mtoto unayemuona mbele yako. Kuna mfanyabiashara mmoja unaweza ukamwangalia alafu ukasema Jesus, Mungu okoa hiki kizazi. Kuna muda utajikuta unatamani ubaki ndani tu usitoke nje. Kwa nini? Umekaa faraghani, Mungu amekufunulia vitu vizito. Namheshimu sana Baba Mwakasege. Huenda ameona vitu vingi, ndio maana kuna muda anakaaga tu anaanza kulia. Achana nao vijana wenu wa mjini. Always I'm telling you, they know what they are doing. Wewe kaa na Mungu wako atakufunulia siri. Ni nyingi, siri ni nyingi. Niko namwambia Kemo, namwambia hivi, hakuna mtu mimi namheshimu kama Ayubu. Hebu tusome Ayubu 29, alafu kuna kitu utakiona hapo. Thank you Jesus. Namheshimu sana Ayubu. Ayubu 29 mstari wa 4 unasemaje? Unasema kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, maana yake za ujana, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Maanake Ayubu alikuwa na siri ya Mungu tangu anakuwa. Yaani wewe dakika hii una siri za Mungu, unazijua. Niambie Jackson, let's say ana 22 or 23 right now. Akifikisha miaka 45, alafu kuna mtu anamwambia neno fulani, atamwangalia alafu atacheka, atamwambia hunijui wewe, hujui nilikotoka na Mungu. Kwa nini? Ana siri za Mungu kuanzia dakika hii. Ndio nikaanza kumwambia Kemo, nikamwambia nina uhakika mke wa Ayubu alikuwa hamjui Ayubu. Nina uhakika wale marafiki waliokuwa wanamtembelea Ayubu wakati anapitia mateso hawakuwa wanamjua Ayubu. Wala hawakuwa wanajua Ayubu ni mtu wa aina gani. Mke wake alikuwa hamjui Ayubu ni mtu wa aina gani. Kama mke wake anafika hatua anamwambia mkufuru Mungu ufe. Marafiki zake wanafika wanamwambia, wanamuongelesha maneno magumu kiasi ambacho Ayubu anasema enyi marafiki wataabishaji. Maanake aliona kabisa they are stubborn, wanamtaabisha katika hali ile anayoipitia. Kwa nini? Ni kwa sababu Ayubu alikuwa anatenga muda wake yeye na Mungu. Kwa sababu anasema alikuwa anakaa kila asubuhi anatoa sadaka ya watoto wake ya kila mmoja mmoja kwa fungu lake, kwamba Mungu, yawezekana wamekutenda dhambi, ninaomba toba kwa ajili yao kwa sadaka. Hebu niambie, huyu mtu alikuwa wa aina gani? Alikuwa anajua siri za Mungu kwa kiasi gani? Na anapitia yale mateso, hamwambii Mungu kumbuka sadaka zangu zile nilizokuwa nakutolea, kumbuka sijui. Yeye alichokuwa tu ni kumwabudu tu Mungu. Na ukisoma Ayubu 19:25 anasema ninachojua mtetezi wangu yu hai. Lakini mimi na wewe tukipitia kidogo tu, kwa sababu hatujakaa na Mungu vizuri, hatujamjua tayari. Mungu yuko wapi? Kwa nini Mungu aniache mimi? Kwa nini Mungu? Mbona uko hai? Haya, tafakari basi hata wenzio waliokufa sasa. Okay, sawa. Tafakari wenzio ambao hawakwenda shule kabisa. Sawa. Tafakari wenzio ambao hata hiyo simu unayoitumia kama hiyo unayoitumia hawana kabisa. Okay, tafakari basi hiyo afya ulionayo tu. Hiyo tu. Okay, achana na hayo. Kile tu kitendo cha Mungu kukukaribisha na wewe kuwa pamoja na yeye, mbali na kwamba umetoa mimba, mbali na kwamba umewatolesha mimba watoto wa watu, mbali na kwamba umefanya zinaa nyingi, mbali na kwamba umeiba sana, lakini Mungu bado anakuita. Hata hilo nalo hulikumbuki. Ayubu alikuwa anakumbuka. Maana yake alikuwa anazijua siri za Mungu.
Lakini kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi ilikuwa anafika hatua anasema, Mungu, nimekutenda dhambi wewe tu. Maana yake alikuwa anakaa anaanza kusema kuna dhambi ambayo mimi kama Tiko naifanya mke wangu hajui, lakini Mungu anajua. Kwa kama Mungu anajua, maana yake Mungu wa sirini anaona kila kitu. So Mungu kuna muda unaenda unamwambia Mungu, mimi nina dhaifu hii. Tumemweka Mungu sijui kwenye kundi gani. Ni baba yetu. Ndio maana sala ya Bwana inasema baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ndio wa kumwambia shida zetu. Mungu, mimi ninashindwa kuacha kitu fulani, nisaidie. So Daudi ndio maana utaona anazini, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini bado neema ya Mungu ilikuwa haimwachi, na alikuwa anajua kabisa position yake kwa wapi. Akirudi kwa Mungu ni kuinama tu, Mungu nimekosea tena, nisamehe. So Mungu anataka watu ambao they are going private na yeye, wa discuss, wakae. Ndio maana anasema haya, njooni basi tusemezane. So katika kusemezana kuna namna nyingi. Hii ambayo naisema ya private ndio Mungu anayohitaji zaidi pia. Ukae naye, umwambie, useme na yeye, aweze kutusaidia, aweze kutuongoza katika yote ambayo yeye ameyakusudia. Asante Mungu kwa hii neema uliotupa. Tunakushukuru sisi watoto wako. Hakika wewe ni Mungu. Umesema nasi kwa lugha ambayo kila mmoja ameweza kuelewa. Asante kwa kuwa Mungu unakwenda kutuvusha viwango vya hali ya juu sana. Tunakuona na tunauona mkono wako wenye nguvu. Asante Jehova. In Jesus name, amen.